Naam, asante sana na uchambuzi wetu asubuhi hapa. Tuanzie pale nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa nchi hiyo kwamba imeikabidhi nchi ya Ukraine mfumo wa tatu wa ulinzi wa anga wa Patriot kwa Ukraine. Mfumo wa tatu wa makombora ya kupambana na ndege ya Patriot kutoka nchini Ujerumani umewasili nchini Ukraine. Balozi wa Ujerumani amesema Ujerumani imehamisha mifumo miwili ya kwanza ya ulinzi wa anga ya risasi zake kwa Ukraine mnamo mwaka wa 2023. Kupelekwa kwa Ukraine kwa mfumo wa tatu wa Patriot pamoja na Iris. Anasema mitambo ya Gepard, makombora pamoja na risasi kulitangazwa mnamo Juni 11 na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Wanasema hapo awali ikulu ya White House imethibitisha kuwa makombora mapya ya Patriot yatatumiwa kwa Ukraine kama kipaumbele. Ukraine mara nyingi imekuwa ikihusisha vifo vya Urusi pamoja na mafanikio ya kimaeneo na uhaba wa risasi pamoja na makombora ya ulinzi wa anga unaosababishwa na kucheleweshwa kwa msaada wa kijeshi katika nchi za Magharibi. Na kule nchini Uingereza tunaambiwa aliyekuwa waziri wa nchi hiyo Sunak amekubali kuwajibika kwa kushindwa kwa historia kwa chama chake. Rishi Sunak amesema kwamba anakubali kuwajibika kwa kushindwa kwa kihistoria katika uchaguzi mkuu wa chama chake cha Conservative. Sir Keir Starmer amekiongoza chama cha Labour kwa ushindi mkubwa na atachukua nafasi ya Bwana Sunak kama waziri mkuu wa Uingereza. Bwana Sunak amewaambia wafuasi wake watu wa Uingereza kwamba wametoa uamuzi mzito usiku wa kuamkia jana. Kuna mengi ya kujifunza na ninawajibika kwa kushindwa huko. Akizungumza katika jiji la London, Sir Keir amesema kwamba mabadiliko yanaanza sasa na kuongeza kwamba najihisi vizuri, lazima niwe mkweli. Huku zaidi ya viti 500 kati ya 650 vikiwa vimetangazwa, Labour inakadiriwa kuunda serikali ijayo yenye wingi wa viti karibia 166. Tories ameandikisha matokeo mabaya zaidi katika historia yao. Wanasema kwamba wamepoteza zaidi ya viti 170 na wanatabiriwa kubakia na wabunge 136 tu pekee. Sir Keir aliwaambia wafuasi wa chama cha Labour kwamba waliokuwa wakishangilia kuwa nchi hiyo inaamka kwa mwanga wa jua na matumaini ambao unaangazia kwa mara nyingine tena nchi yenye fursa baada ya miaka 14 ya kurejesha mustakabali wake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wasiwasi umeibuka juu ya ripoti za Orban kuzuru pale Moscow. Viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya wameelezea wasiwasi wao kuhusu ripoti za vyombo vya habari kwamba waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban huenda akakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin katika mji wa Moscow siku ya leo. Bwana Orban ambaye nchi yake sasa inashikilia urais wa zamu wa EU ndiye mkuu pekee wa serikali ya kitaifa ya umoja huo kuwa na uhusiano wa karibu pamoja na Urusi kufuatia uvamizi wake kwa Ukraini mnamo mwaka wa 2022. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amesema Bwana Orban hakuwa na mamlaka ya kuwasiliana na Urusi kwa niaba ya EU, huku Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk akiomba ufafanuzi zaidi. Vyombo kadhaa vya habari vimeripoti kuhusu ziara Bwana Orban vikinukuu vyanzo vyao. Gazeti la Financial Times limesema kwamba maafisa au afisa mmoja wa Hungary pamoja na wawili wa Umoja wa Ulaya wamethibitisha ripoti za vyombo vya habari kwamba Bwana Orban atakutana na rais wa Urusi siku ya leo. Radio Free Europe, Radio Liberty, shirika la vyombo la habari vinavyofadhiliwa na serikali ya Marekani, vimenukuu chanzo cha serikali ya Hungary. Pia imesema kuwa waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter ataandamana na Bwana Orban. Hungary pamoja na Urusi hazikujibu ombi la DW Swahili la kuthibitisha ripoti hizo. Mnamo siku ya Jumatatu, kulingana na shirika la habari la AFP, Bwana Orban aliahidi habari za kushangaza kutoka katika sehemu za kushangaza. Mpenzi mtazamaji, twende kule Kongo ambapo tunaambiwa kwamba mashariki mwa Kongo kule Marekani imetangaza usitishaji katika mapigano ya kibinadamu kwa wiki mbili.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetangaza siku ya jana kwamba pande zote katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimejitolea kwa usitishaji wa mapigano wa kibinadamu kwa muda wa wiki 2 ambao utaanza Julai 5. DRC wala Rwanda hazijathibitisha makubaliano hayo. Marekani imetangaza makubaliano mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa Julai 4 mwaka wa 2024. Washington inathibitisha kwamba makubaliano hayo ya kibinadamu ya wiki 2 yanaanza usiku wa manane mnamo Julai 6 na yatahusu, kulingana na taarifa hiyo, maeneo ya salama. Tangazo hili linakuja wakati waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wamesonga mbele katika siku za hivi karibuni katika mkoa wa Kivu Kaskazini ambako wamedhibiti maeneo kadhaa. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Washington inakaribisha makubaliano haya mapya. Kulingana na ikulu ya Marekani, hatua hii inawalazimisha wahusika katika mzozo, vikosi vya wanajeshi wa DRC kwa upande mmoja, pamoja na waasi wa M23 na jeshi la ulinzi la Rwanda la RDF kwa upande mwingine, kunyamazisha silaha zao, kuwezesha watu waliokimbia makazi yao kurudi kwa hiari na kuwapa wafanyakazi wa kibinadamu ufikiaji usiozuiliwa kwa watu walio hatarini. Maafikiano hayo yanahusu maeneo ya mapigano ambayo yanaathiri zaidi raia, anabainisha msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani Anderson Watson. Wanasema kwamba kupanuka kwa mapigano ya hivi karibuni huko Kivu Kaskazini kumezuia wafanyakazi wa misaada kufikia mamia ya maelfu ya watu waliokimbia makazi yao katika eneo karibu na Kanyabayonga, ikulu ya Marekani imesema, na kuwalazimu zaidi ya watu 100,000 kutoroka makwao. Utawala wa Marekani unatoa wito kwa pande zote kuheshimu nia ya usitishaji mapigano na unahakikisha kwamba serikali ya DRC pamoja na Rwanda zimeonyesha kuunga mkono makubaliano hayo ya kibinadamu ambayo yanalenga kupunguza mateso ya watu walio hatarini na kuunda mazingira mapana zaidi ya kupunguza hali ya wasiwasi mashariki mwa Kongo. Kufikia sasa serikali ya Kongo wala serikali ya Rwanda hawajatoa taarifa yoyote inayothibitisha makubaliano hayo. Maafikiano hayo yanahusu maeneo ya mapigano ambayo yanaathiri zaidi raia, anabainisha msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani Anderson Watson. Wanasema kwamba kupanuka kwa mapigano ya hivi karibuni huko Kivu Kaskazini kumezuia wafanyakazi wa misaada kufikia mamia ya maelfu ya watu waliokimbia makazi yao katika eneo karibu na Kanyabayonga, ikulu ya Marekani imesema, na kuwalazimu zaidi ya watu 100,000 kutoroka makwao. Utawala wa Marekani unatoa wito kwa pande zote kuheshimu nia ya usitishaji mapigano na unahakikisha kwamba serikali ya DRC pamoja na Rwanda zimeonyesha kuunga mkono makubaliano hayo ya kibinadamu ambayo yanalenga kupunguza mateso ya watu walio hatarini na kuunda mazingira mapana zaidi ya kupunguza hali ya wasiwasi mashariki mwa Kongo. Kufikia sasa serikali ya Kongo wala serikali ya Rwanda hawajatoa taarifa yoyote inayothibitisha makubaliano hayo.